Kuna mwenyekiti wa kigango hiki cha Gumbiro atajitambulisha kwa majina, lakini pia tuweze kupata taarifa fupi ya kuna harakati za ujenzi zinaendelea hapa, basi kupitia yeye tutaweza kujua mengi.
Kwa majina naitwa Selina Menas Lwambano. Mimi ni mwenyeji wa kigango hiki, nimezaliwa hapa na nimekuwa hapa mpaka sasa naendelea kuwa mwenyekiti wa kigango na miaka karibu 6 sasa.
Mandhari ya hapa inaonyesha kabisa mnajiandaa au kutarajia kuwa parokia hapa kwenu. Mna jitihada zipi za kuhakikisha kwamba mna shauku ya kupata parokia?
Kwa sasa kanisa ndo tunaendelea nalo kujenga na ukarabati, lakini pia tumefyatua tofali kama 70,000 hivi kwa ajili ya kujenga nyumba ya padre. Ili tukipata nyumba ya padre tunategemea inawezekana tukapata parokia.
Kupitia chaneli ya Kwaya Mtakatifu Benedicto, wapo watu ambao wanaishi maeneo tofauti na hapa Gumbiro. Wapo watu wenyeji wa Gumbiro lakini wapo Dar es Salaam na maeneo mbalimbali. Unawaambia nini katika harakati za kuwasaidia kuhakikisha mnapata nyumba ya padre na vifaa vyake?
Sisi tumefyatua tofali kwa kupitia tu michango ya waumini, lakini kwenye kuanza kujenga hiyo nyumba niombe sana vijana wetu, tutafanya mpango ili wapate taarifa ili watusaidie kwa michango juu ya kujenga hiyo nyumba ya padre.
Asante. Kwa kuhitimisha mahojiano yetu na kuhitimisha sherehe za kusherekea sikukuu ya Yesu Kristo Mfalme, neno moja kwa kwaya ambayo imekuja kufanya uinjilishaji katika kigango chako.
Mimi binafsi niwashukuru sana wanakwaya wa Mtakatifu Benedicto kutoka huko Msamala kwa ujio wenu leo hapa. Mmeona mengi, lakini pia mmeona changamoto zetu tunazoendelea nazo, lakini pia niwaombe kwa mtusaidie kama mtakuwa nacho kwa ajili ya mwakani ili tusaidiane kujenga hilo kanisa. Asanteni.
Basi ndugu mtazamaji wa channel ya Kwaya Mtakatifu Benedicto, tulikuwa na mahojiano na mwenyekiti wa kigango cha Mtakatifu Boniface kutoka hapa Gumbiro. Nafikiri mmemsikia anaomba shime kwetu wa Kristo, watu wenye dini mbalimbali, unga mkono katika harakati za ujenzi na wenzetu waweze kupata parokia Mtakatifu Benedicto.
Sala na kazi, upendo na ukarimu.
Basi.
Baba Mungu anatuita kwake, sisi sote tutafurahi naye kwenye makao yake mbinguni juu. Baba Mungu anatuita kwake, sisi sote tutafurahi naye kwenye makao yake mbinguni juu. Kuisha kungoja, tuache masengenyo, tufike mbinguni.
Tupende wenzetu kama tujipendavyo, tufike mbinguni.
Dumisha umoja, tuache masengenyo, tufike mbinguni.
Tupende wenzetu kama tujipendavyo, tufike mbinguni.
Tunataka tuwaone.